Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, kipindi ambacho kinaandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia Idara ya Huduma na Elimu kwa Mlipa Kodi, kukuletea masuala mbalimbali yanayohusiana na kodi ambazo zinakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Jina langu naitwa Oliver Njunwa, tafadhali kuwa nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia mabadiliko ya sheria za kodi kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2019. Na kutupatia maelezo kuhusu mabadiliko ya sheria ya kodi tunaye meneja wa elimu Diana Masala, ambaye leo kwa kirefu atazungumzia mabadiliko ambayo yamefanyika katika sheria ya fedha ya mwaka 2019, katika sheria ya kodi ya mapato, katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, katika sheria ya usimamizi wa kodi, sheria ya ushuru wa bidhaa, pamoja na mabadiliko mengine ambayo yamefanywa katika sheria ya fedha ya mwaka 2019. Karibu Diana Masala.
Naitwa Diana Masala, ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi, niko TRA makao makuu. Leo nitakuwa na mada ambayo nitajaribu kuelezea kwa muhtasari mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kufuatia sheria ya fedha ya mwaka 2019. Na leo tutajaribu kuangalia kama sehemu ya kwanza, tutajaribu kuangalia mabadiliko katika sheria ya kodi ya mapato na pia tutaangalia mabadiliko katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani. Serikali katika sheria ya fedha ya mwaka 2019 imefanya marekebisho na maboresho katika sheria mbalimbali za kodi ikihusisha kodi, tozo na ada mbalimbali, pamoja pia kurekebisha mfumo katika utaratibu wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwa leo tutajaribu kuzungumzia kwa muhtasari mabadiliko katika baadhi ya sheria ikiwa ni kama sehemu ya kwanza ya kipindi chetu cha leo, na baadaye tutaendelea pia na kipindi kijacho pia. Sasa kwa leo tutajaribu kuangalia sheria ambazo zimefanyiwa mabadiliko kufuatia sheria ya fedha, na mabadiliko hayo yana madhumuni ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba yanalenga kusaidia kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi pamoja hususan katika sekta ya kilimo, viwanda, kukuza ajira na pia kuongeza mapato ya serikali. Sasa sheria zilizofanyiwa marekebisho katika sheria ya fedha ya mwaka 2019, kwanza ni sheria ya kodi ya mapato sura namba 332, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148, sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 na sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 na sheria zingine mbalimbali. Kwa hiyo mada yetu ya leo nitaanza kwanza kwa kuangalia mabadiliko katika sheria ya kodi ya mapato. Katika sheria ya kodi ya mapato sura namba 332, kwanza kulitokea mabadiliko katika jedwali la kwanza aya ya pili kifungu cha pili kwa kuondoa wajibu wa kutengeneza hesabu kwa mfanyabiashara mlipa kodi binafsi, kwa lugha ya Kiingereza tunasema presumptive taxpayers, kwa ajili ya ukokotoaji wa kodi ya mapato. Mlipa kodi huyu yeye alikuwa anatakiwa kwamba kama mauzo ghafi kwa mwaka ni milioni 20 atengeneze hesabu. Lakini kwa sasa hivi kufuatia sheria ya fedha, mlipa kodi huyu binafsi yeye sheria haimlazimishi kutengeneza hesabu, ila imeweka kwamba mauzo ghafi hadi milioni 100 kwa mwaka, mauzo ghafi hadi milioni 100 kwa mwaka hata lazimika kutengeneza hesabu ili za kuwasilisha TRA kwa ajili ya ukokotoaji wa kodi. Na lengo hasa la kufanya marekebisho haya, kwanza kabisa ni kupunguza gharama kwa mlipa kodi binafsi ya kutafuta mtaalam, kwa lugha ya Kiingereza tunasema certified public accountant, wa kumtengenezea hesabu ili aweze kuwasilisha TRA wakati wa kukokotoa kodi. Kwa hiyo marekebisho haya yanampa unafuu mlipa kodi binafsi kwamba hawajibiki kutengeneza hesabu mpaka pale mauzo yake ghafi kwa mwaka yakifika milioni 100, hapo hawajibiki kutengeneza hesabu. Kwa hiyo atakuwa analipa kulingana na viwango ambavyo vimewekwa. Dhumuni lingine pia ni kuhakikisha kwamba kuchochea ulipaji kodi wa hiari.
Na kuongeza mapato ya serikali, kwa sababu mtu mwingine pia anaweza asiwajibike kwa sababu akifikiria kwanza gharama, wakati ule kwa milioni 20, ukifika mauzo ghafi milioni 20 tu unatakiwa kutengeneza hesabu. Sasa unakuta kwamba milioni 20 kwa kweli ukiangalia kwa sasa hivi ni kiasi kidogo sana. Alafu ukimuingiza tena mtu wa kukutengenezea hesabu anakupa gharama kubwa hata kuliko ile kodi ambayo ulitakiwa kulipa. Basi serikali kwa kuona hiyo ndio maana ikaongeza kile kiwango mpaka milioni 100 haulazimiki kutengeneza hesabu za serikali, hesabu ili kuwasilisha TRA kwa ajili ya kukokotoa kodi ya mapato. Kwa hiyo hilo ndio badiliko ambalo limetokea katika jedwali la kwanza la sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kwenye aya ya pili kifungu kidogo cha pili. Mabadiliko mengine katika hii sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 ni kufuta jedwali dogo lilopo chini ya aya ya pili kifungu kidogo cha tatu ili kusamehe kodi kwenye mauzo ghafi yasiyozidi shilingi milioni 4 kwa wenye vitambulisho vya ujasiriamali. Maanake nini? Ina maana kwamba kama mfanyabiashara mauzo ghafi kwa mwaka yanafika milioni 4, basi hawajibiki kulipa kodi ya mapato. Na ndio maana utaona kwamba kwenye wale wenye vitambulisho vya ujasiriamali ambao mauzo ghafi kwa ukweli kwamba hayazidi milioni 4, basi wao hawajibiki kulipa kodi ya mapato. Na pia katika aya hii ya tatu kifungu kidogo ya pili kifungu kidogo cha tatu kumekuwa na kupunguza kwa kiwango cha kodi, ambapo hapo awali hawa wafanyabiashara wadogo binafsi ambao kwa lugha ya Kenya tunasema presumptive taxpayers walikuwa wanalipa kiwango cha chini kabisa cha kodi ya mapato ilikuwa ni 150,000 kwa mwaka. Lakini sheria ya fedha ya mwaka 2019 imepunguza kile kiwango kutoka 150,000 na kuwa shilingi 100,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba yule mtu ambaye alikuwa anakadiriwa 150,000, tukisema ndio kima cha chini cha kulipa kodi ya mapato, sasa hivi ni 100,000 kwa mwaka. Na lengo lake ni nini? Lengo lake utaona kwamba ni kwa ajili ya kuongeza kiasi cha chini cha mauzo ghafi kinachotakiwa mlipa kodi binafsi kutengeneza hesabu ili kupunguza gharama ya kutafuta mtaalamu kama nilivyokushasema awali wa kumtengenezea hesabu za kuwasilisha TRA kwa ajili ya kukokotoa kodi. Na msamaha wa kodi kwa wajasiriamali wadogo wenye mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka, hii inajumuisha pia wale ambao walikuwa na vitambulisho vya wajasiriamali. Kwa kama uko na kitambulisho cha ujasiriamali na kwa ukweli kabisa na uhalisia wa biashara yako haukuwa mauzo yako ghafi hayafiki milioni 4 kwa mwaka, basi hautastahili kulipa kodi ya mapato. Sasa tukiangalia hili jedwali la kwanza la kodi ya mapato ambalo tumesema limefanywa marekebisho, utaona kwamba mauzo yasiyozidi milioni 4 hakuna kodi ya mapato ya kulipa. Lakini mauzo yanayozidi milioni 4 hadi milioni 7 kwa mwaka, basi ambaye hatatunza kumbukumbu yeye atalipa shilingi 100,000 kwa mwaka. Na ambaye anaweza kutunza kumbukumbu yeye atalipa kwa asilimia, ikiwa na maana kwamba kama mauzo yake ni kati ya milioni 4 mpaka milioni 7, basi huyo atalipa 3% ya mauzo yanayozidi milioni 4. Kwa sababu tumeshasema milioni 4 hakuna kodi. Kwa hiyo 3% ya mauzo ambayo yanazidi milioni 4, ukiangalia milioni 7, kati ya milioni 7 na milioni 4 mpaka milioni 7, tofauti hapo itakuwa ni milioni 3. Kwa hiyo yeye atalipa 3% ya milioni 3 ambayo itampa shilingi labda itampa shilingi 90,000 ukizidisha kwa hesabu za haraka haraka. Wakati yule ambaye hatunzi kumbukumbu kabisa yeye atalipa shilingi 100,000. Hali kadhalika kwa yule ambaye mauzo yanaanzia milioni 7 mpaka milioni 11, huyo kama hatatunza kumbukumbu basi yeye atalipa 250,000 kwa mwaka. Wakati yule ambaye anatunza japo kumbukumbu nyepesi za kuridhisha ambazo angalau zinaonyesha mwenendo wa biashara, mauzo, manunuzi, basi yeye atalipa shilingi 90,000 unajumlisha na 3% ya mauzo yanayozidi shilingi milioni 7. Kwa kifupi yeye atalipa shilingi 210,000.
Kwa hiyo utaona tofauti. Asiyetunza wakati analipa 250,000, yule anayetunza kumbukumbu japo nyepesi atalipa 210,000. Kwa hiyo utaona kuna tofauti ya unafuu. Lengo ni kumfanya na yeye atengeneze hesabu, aweke kumbukumbu zake za mauzo na manunuzi ili aweze pia kulipa kwa asilimia ya mauzo. Na yule ambaye mauzo yake yako kati ya milioni 11 mpaka milioni 14 kwa mwaka, basi kama hatunzi kumbukumbu atalipa 450,000. Na yule ambaye anatunza kumbukumbu japo nyepesi za kuridhisha, yeye atalipa kiasi kwa asilimia ambayo itakuwa ni 230,000, ambayo hiyo inatakiwa kulipa kwa kujumlisha pia na asilimia 3 ya mauzo yanayozidi milioni 11. Kwa hiyo utakuta yeye atalipa kiasi cha 320,000. Kwa hiyo utaona kwamba anaye milioni 10, mauzo ya milioni 11 mpaka 14, asipotunza hesabu yeye atalipa 450,000. Lakini yule anayetunza kumbukumbu atalipa 320,000. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tofauti kubwa sana hapo. Sasa kwa yule ambaye mauzo yanazidi milioni 14 na hayazidi milioni 100, sasa kwa asiyetunza kumbukumbu hapo hatuangalii kwamba hana kiwango maalum. Pale tunajua kwamba huyu mwenye milioni 14 tayari ana mashine ya kutolea risiti, hivyo yeye tutakuwa tunajua mauzo yake moja kwa moja, sababu mfumo wetu utakuwa umeunganishwa na ile mashine yake ya kutolea risiti. Kwa hiyo naye atatozwa sasa kulingana na mwenendo wa biashara yake. Katika hali hiyo sasa pale kwenye asiyetunza kumbukumbu haijawekwa kiwango, kwa sababu tunajua sasa tuna mauzo yake kwa mwaka, kwa hiyo naye ataenda kulipa kwa kulingana na asilimia ya mauzo ambayo anapata. Kwa mfano anayetunza kumbukumbu tutachukua 450,000 tutajumlisha na asilimia 3.5 ya mauzo yanayozidi shilingi milioni 14. Kwa hiyo hiyo ni kwa wote sasa watakuwa wanaenda kulipa kwa asilimia. Kwa hiyo utaona kwamba katika hilo jedwali lililofanywa marekebisho, viwango vya kodi vimefanyiwa marekebisho kama ninavyoyaelezea sasa. Kwa hiyo utaona kwamba kuna unafuu kabisa, na serikali imekuwa sikivu, imesikia kilio cha wafanyabiashara, viwango ni vikubwa, lakini sasa vimepunguzwa, na kila mfanyabiashara basi kama anaangukia katika jedwali hilo, basi naye atekeleze wajibu wake na awe mkweli, aweze kulipa kulingana na mwenendo halisi wa biashara yake. Lakini katika sheria hiyo hiyo ya kodi ya mapato sura namba 332 kumeongezwa kifungu kuongeza aya ndogo ya katika sheria yetu ya kodi ya mapato, kuna kifungu D kimeongezwa ili kupunguza kiwango cha kodi ya mapato kwa makampuni kutoka asilimia 30 hadi 25 kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia tarehe 1 Julai hadi tarehe 30 Juni mwaka 2021 kwa viwanda vya kuzalisha taulo za kike. Wazalishaji hao watalazimika kuingia mkataba wa utekelezaji na serikali, yani performance agreement, unaoainisha wajibu wa kila upande. Maanake nini hapa? Serikali sasa mwaka jana iliondoa kodi kwenye hizi taulo za kike, lakini utakuta kwamba wanufaika hawakunufaika kwa sababu bado bei zake hazikupungua, hakukuwa na mabadiliko. Kwa hiyo sasa serikali ikaona kwamba ni bora mtu anayeanzisha kiwanda cha kutengeneza taulo za kike hapa nchini basi naye apunguziwe kiwango cha kodi kutoka asilimia 30 kwa mwaka kama viwanda vinavyolipa, makampuni yanavyolipa corporate tax, basi iwe asilimia 25, na hii ni kwa kipindi cha miaka miwili toka anapoanzisha kiwanda hapa nchini. Na mfanyabiashara huyo anayekuja kuanzisha kiwanda, sio anayekuja tu, hata waliopo sasa hivi wanaotengeneza hizo pia taulo za kike nao pia watanufaika na huo unafuu wa kupunguziwa kodi kutoka asilimia 30 hadi asilimia 25 kwa kipindi cha miaka miwili. Na lazima waingie mkataba na serikali, mkataba wa utekelezaji na unaainisha wajibu wa kiwanda ambao ni mzalishaji kwa upande mmoja na wajibu wetu pia. Na lengo lake ni nini? Lengo la kufanya hivyo utakuta kwamba ni kuvutia wawekezaji na hatimaye kupungua kwa bei ya taulo za kike, kuongeza ajira na mapato ya serikali kutokana na uanzishwaji wa viwanda. Ni ukweli usiopingika kwamba unapoanzisha kiwanda katika nchi kuna mambo mengi. Mali ghafi za hapa zinatumika kama ni pamba, Hapo hapo kutakuwa na ajira. Kwa hiyo unakuta kwamba na ukishakuwa na ajira, wanaopata ajira pia wanalipa kodi ya mapato serikalini. Kwa hiyo utakuta kwamba kiwanda kitalipa kodi ya makampuni, waajiriwa watalipa kodi ya mapato kutokana na ajira zao, na hiyo inaongeza pia mapato ya serikali. Na pia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni zinazotumika kuagiza bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi, kwa sababu utakuta kwamba hizi taulo za kike nyingi zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo na kutoka nje ya nchi una maana kwamba tunatumia fedha za kigeni. Kwa hiyo hiyo pia itasaidia serikali kwa kuto kutumia fedha za kigeni zinazotumika kuagiza hizo taulo za kike. Tukiendelea zaidi kwenye hii sheria ya kodi ya mapato, kuna mabadiliko katika jedwali la pili la sheria ya kodi ya mapato. Na mabadiliko haya yametokea kwenye kusamehe kodi ya zuio inayotozwa kwenye riba, ada na gharama zinazoambatana na mikopo, na mfano ada za bima, gharama za usimamizi na uandaji wa mikopo na ada nyingine zinazoendana na gharama za mikopo. Na kwa mikopo inayotolewa na benki na taasisi za fedha za nje pamoja na wahisani mbalimbali kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa miradi ya serikali. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye jedwali la pili wameondoa kodi ya zuio kwenye riba, ada na gharama zinazoambatana na mikopo ambayo hiyo mikopo inalenga moja kwa moja kwenye utekelezaji wa miradi ya serikali. Na marekebisho haya yatahesabika kuwa yalianza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2017. Maana yake nini? Utakuta kwamba serikali ilikuwa inapata mkopo. Katika huo mkopo sasa kuna ile ada, kuna riba na gharama zingine kama bima nini. Sasa unakuta kwamba unachukua mkopo lakini gharama za kuhakikisha kwamba unapata ule mkopo zinakuwa ni kubwa, zinaongeza tena gharama hata kwa serikali. Kwa hiyo serikali ikaona ni bora kama ilichukua mikopo benki, taasisi za fedha mbalimbali pamoja na wahisani mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya serikali, basi ile kodi ya zuio iondolewe. Na ndio akasema kwamba itachukuliwa kama imeondolewa toka Juni 2017. Kwa hiyo kama kwa hiyo mikataba yote ambayo serikali ilikuwa inachukua mikopo, basi ile kodi ya zuio nayo itakuwa imeondolewa. Na lengo lake hasa nini? Tukiangalia hapa unaona kwamba miradi mingi ya serikali, lengo ni kuwezesha serikali kupata mikopo kwa gharama nafuu na kwa muda mfupi, hivyo kutekeleza miradi yake kwa wakati. Kwa hiyo utaona kwamba ndiyo ilivyokuwa lengo la serikali katika hiyo miradi ya serikali. Kwa hiyo hapo utaona kwamba hayo ndio mabadiliko ambayo yalikuwa katika sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Sasa tujaribu kuangalia mabadiliko katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148. Katika sheria hii ya kodi ya ongezeko la thamani, kwanza kuna kifungu ambacho kimeongezwa, kimeanzishwa kipya, kifungu namba 61B ili kutoza VAT kwa kiwango cha 0% kwenye huduma ya umeme unaouzwa kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Na pia utaona kwamba umeme ambao kwa kama TANESCO inauzia shirika la umeme Zanzibar, sasa kwenda Zanzibar, sasa VAT itakuwa ni kiwango cha 0, wakati hapo awali ilikuwa inatozwa kiwango cha 18%. Pia kuna mabadiliko kwenye kifungu cha 68 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa kuondoa sharti la kutojirejeshea kodi ya manunuzi, kwa lugha ya kigeni tunasema input tax, kwenye uuzaji wa mauzo ghafi ya kilimo nje ya nchi. Utaona kwamba sharti hili lilikuwa limewekwa kupitia sheria ndogo ndogo, the Retail Law Miscellaneous Amendment ya mwaka 2017. Sasa utaona kwamba sasa umeondoa lile sharti la kutojirejeshea kodi ya manunuzi, yani kwenye VAT kwenye manunuzi, ili na yeye yule mfanyabiashara ambaye pia anasafirisha bidhaa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi naye anufaike pia na msamaha na unafuu huo. Na lengo lake hasa ni kuwawezesha wauzaji wa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi kufanya biashara na kuweza pia kuhimili na kuuza mazao yao nje ya nchi kwa bei ambazo ni shindani na kwenye soko la kimataifa. Kwa Kwa hiyo utaona kwamba wakati ule tuseme kama vifungashio kwenye bidhaa au mazao yanayouzwa nje ya nchi, wao walikuwa hawapati, hawezi kujirejeshea kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi. Kwa hiyo sasa hivi sheria inaruhusu kitu kama hicho. Mabadiliko mengine kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 ni kwa kurekebisha kifungu cha 86 ambacho kilikuwa kinaelezea kuhusu ankara ya kodi ambayo haina sifa zilizobainishwa kwenye kifungu hiki isitumike kudai kodi marejesho ya VAT. Sifa ambazo zimewekwa ni kuwa kwanza kabisa, kama utataka kujirejeshea VAT kwenye manunuzi, kwanza ni lazima hiyo ankara yako ya kodi iwe na namba ya jina la mfanyabiashara mwenyewe, namba ya utambulisho wa mlipa kodi na namba ya usajili wa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara umesajiliwa na VAT, lazima hakikisha kwamba unapofanya manunuzi yako, risiti unayopata ihakikishe inabeba jina lako, namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi yani TIN, pamoja na namba ya usajili wa VAT. Na lengo lake hasa ni nini? Lengo lake hasa ni kwa ajili ya kulinda fedha za serikali, kwa sababu wako watu wengine ambao sio waaminifu, wamekuwa wanajirejeshea VAT kwa kutumia risiti ambazo hazina hizo sifa ambazo nimetaja. Kwa hiyo kila mfanyabiashara ambaye amesajiliwa na VAT ni vema akazingatia hayo na kuhakikisha kwamba VAT kwenye manunuzi utajirejeshea pale tu ankara yako ya madai itaonyesha kwamba kuna jina la kwako la biashara, kuna namba ya utambulisho wa mlipa kodi yani TIN na namba ya usajili wa VAT. Kinyume na hapo hautakubaliwa kujirejeshea VAT kwenye manunuzi. Na mabadiliko mengine kwenye sheria hii ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 ni kwanza kwenye jedwali la kwanza kwa kuongeza orodha ya baadhi, kwa sababu tunasema kuna jedwali la kwanza, kuna na jedwali la pili. Sasa utakuta kwamba kwanza imerekebisha sehemu ya kwanza ya jedwali kwa kufuta msamaha wa VAT uliokuwa unatolewa kwenye taulo za kike. Kwa hiyo unaona kwamba VAT msamaha ambao ulikuwa kwenye taulo za kike sasa umefutwa, na badala yake sasa tumesema kwamba anayekuja kuanzisha kiwanda au aliye na kiwanda cha kutengeneza taulo za kike hapa nchini atapata unafuu au punguzo kwenye kulipa kodi ya mapato kwa kipindi cha miaka 2, na ni lazima awe ameingia mkataba na serikali kuhusu utekelezaji. Kumeanzishwa aya mpya ya kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vilainishi vinavyotumika kwenye ndege wakati vinapoingizwa kutoka nje ya nchi au kununuliwa ndani ya nchi na waendeshaji wa sekta ya anga waliosajiliwa ndani ya nchi. Kwa hiyo kama wewe ni uko kwenye sekta ya anga, ni mwendeshaji katika sekta ya anga uliosajiliwa ndani ya nchi, basi kodi ya ongezeko la thamani kwenye vilainishi vinavyotumika kwenye ndege wakati vinapoingizwa kutoka nje ya nchi au kununuliwa ndani ya nchi, sasa hivyo vimepata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani. Na lengo hasa la msamaha huu ni kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya usafirishaji wa anga. Kuna mabadiliko kwenye jedwali la pili ambapo kwamba kumeongezeka aya ya 22 ambayo ili kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye makasha yenye majokofu yanayotumika kwenye kilimo cha kisasa cha mboga mboga, wengine wanasema horticulture, kwa wakulima watakaoingiza makasha hayo kutoka nje ya nchi kwa matumizi ya kilimo hicho. Kwa hiyo kama kuna watu ambao ni wakulima ambao wanatumia makasha hayo kwa ajili ya kuhifadhi basi kilimo cha kisasa cha mboga mboga, sasa yale makasha sasa yale yamesamehewa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo wakiagiza kutoka nje hawatatozwa kodi. Na makasha hayo yako kwenye HS code kwa na lugha ya kigeni HS code 8418.69.90. Na kumeongezwa aya 23 ili kusamehe VAT kwenye vifaa vya kukaushia nafaka, kwa lugha ya kigeni tunasema grain drying equipment, vyenye HS code namba 8419.31.00 vinavyoingizwa Nchini na mkulima kwa matumizi ya kilimo. Kwa hiyo utaona kwamba katika kuagiza hivyo vifaa vya kukaushia nafaka navyo vimepata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani. Na lengo hasa ni kutoa unafuu kwenye gharama za kukaushia nafaka kwa ajili ya kuzihifadhi na kuongeza thamani. Kwa hiyo utaona kwamba katika jedwali hili la pili kumekuwa na mabadiliko hayo. Kwa leo nafikiri tuishie hapa kwa kuangalia mabadiliko katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani pamoja na sheria ya kodi ya mapato kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2019. Na kipindi kijacho tutajaribu kuangalia mabadiliko katika sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438. Pia tuangalia sheria katika mabadiliko katika ushuru wa bidhaa sura namba 147 na mabadiliko kwenye sheria zingine mbalimbali.
Mtazamaji, huyo ni Diana Masala, meneja wa elimu katika Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambaye amezungumzia kwa kirefu mabadiliko ambayo yamefanyika katika sheria ya fedha ya mwaka 2019. Amezungumzia sana sana kuhusu mabadiliko ambayo yamefanyika katika sheria ya kodi ya mapato pamoja na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani. Sheria nyingi zimefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo hii leo ni sehemu ya kwanza, ambapo sehemu ya pili utaweza kumsikiliza Diana Masala katika sheria nyingine mbalimbali ambazo zimefanyiwa marekebisho. Mabadiliko ya sheria za kodi kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 yamefanywa katika sheria ya kodi ya mapato, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani ambazo tumesikia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha leo. Kipindi kingine kinachofuata basi tutakuwa na sheria ya usimamizi wa kodi, sheria ya ushuru wa bidhaa pamoja na mabadiliko mengine ambayo yamefanywa katika sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2019. Kwa hiyo nakusihi usikose sehemu hii ya pili na ya muhimu katika mwendelezo wa mada ya mabadiliko ya sheria ya kodi kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 kupitia kipindi chako cha Kodi kwa Maendeleo. Kutoka katika kipindi hiki na kushukuru sana tena kuwa nami Oliver Njunwa. Usikose kuwa nami katika kipindi kingine cha Kodi kwa Maendeleo. Ukiwa na swali kuhusu kipindi chetu au maoni au kuhusu kitu chochote kinachohusiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania, tafadhali usikose kuwasiliana nasi kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini. Nikikuaga kutoka katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti, ili kwa pamoja tujenge taifa letu.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari.